Tukisalia kwenye shughuli za mahakama ni kwamba kesi ya kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa itaelekea katika mahakama ya rufaa. Gachagua anapinga uamuzi wa mahakama kuu isipokuwa vipengee vitano ukiwemo uamuzi kuwa bunge la seneti lilikiuka haki yake ya kusikilizwa wakati wa mchakato wa kumng'oa mamlakani. Mahakama ya juu ilithibitisha kutimuliwa kwa Gachagua ofisini, lakini ikaamuru alipwe fidia ya shilingi milioni 50 na bunge la seneti kwa kukiuka haki yake ya kusikilizwa. Pia Gachagua hatapinga fidia hiyo kwenye mahakama ya rufaa.